Okay, a very big welcome, ladies and gentlemen, to Saturday Night Live on Showtime TV. Make sure you follow us on our social media platforms. Pale kwa Facebook, Showtime TV Nyeri. Pale kwa YouTube, Showtime TV Nyeri. So today, we have a big show lined up for you. Of course, we have our guest artists who are already in the building. Of course, we have Bonte who will be gracing the stage, and of course tuko na Quash na wote manzee wanapiga mistari design ya sana. Remember, it has been a beautiful week, a lot of juice, the tea has been teeing, and today we decided to start with all the tea that has been happening from Mathe to Simple Boy to Diana Wairimu to everyone. We'll be letting you know what has been happening. Of course, the EPL is back. Today is the second game, and we'll be getting sporty a little later with Ian Fabi, who is ready with all the transfer news, all the scores, and what next for the EPL. Of course, the Talanta Hela regional finals ongoing pale at Kagumo Teachers College, na nakwambia mambo pale imechemka vile inafaa. Nyeri girls team winning 1-0 against Nyandarua, watu wa Mawaru. So we'll be letting you know how that went down. But in the meantime, we're gonna get this show started. I am your host, Muturi Ed. Muturi is for the gentlemen, for the ladies. Unaweka mwa hapo mbele, unaniita Muturi, eh? Perfect. Tunakuwa tuko sawa. So, introducing the gang siku ya leo, I'm joined by wacha hata nisiku-introduce.
Thank you so much, Muturi Ed. It's so nice to see you. Naitwa Wachera Gikonyo.
Yeah.
Pale hivi YouTube, pale hivi Facebook. Make sure you follow me. Thank you so much. We can't wait to give you what's, you know, to tell you what's happening, what's been happening this week. Yeah.
And how have you been? Tunajua saizi employer yuko karibu. What have you been up to?
Oh, well, just show timing most of the time.
Uh-huh.
And you naambia same as if you want to see what we've been doing at Showtime pale hivi, make sure you subscribe to get many more shows like this. But imekuwa fiti. So far so good.
I hear ulikuwa umetembea kule Tetu. What were you doing there? What were you doing in Kigogoini? Somebody saw you there.
Oh, manze, kuna show fulani inakuja. I was doing stuff to do with avocado. So if you are planning to do avocado farming, we got a show lined up for you. But if you haven't watched the other episode I did on seedling farming, you can watch it on my YouTube channel. Sa tungoje ile the next episode. So keep it locked at Showtime TV.
Ah, big welcome. And we have a guest on our show today. Introduce yourself.
Oh, hi guys. Mi naitwa Michael Nderi wa Moyo. Watu wengi wananijua juu hawanionangi.
So Michael, how has your week been? And welcome to Saturday Night Live. This is how we roll. Ati watu wafanyagi nini?
You know I'm confused sometimes.
Ehe.
Juu nikiangalia wiki ile maneno iko.
Ehe.
Sometimes afadhali hata kuhama Kenya kurudi Nyeri.
Ehe, ukuje Nyeri. Hapo sawa. So Michael, welcome to the gang. Karibu sana. Of course, he's the only person who is darker than Churchill. So in case Churchill, pale Churchill Live ulikuwa unafikiria umeshika rangi, let me tell you my friend. Yeah? Kuna rangi zimeshika kuliko hiyo.
Mpaka madhe alinikana.
So it's been a quite busy week. We know the music festival are in Nyeri. They are still ongoing to be concluded on Wednesday. And Showtime crew was there on 11th to cover what was happening there. Of course, we saw a lot of school from those ones in Western Nyanza to the north, Samburu huko, nini nini, up to Mombasani. And of course, the host team. It has been competitive, cross cultures, watoto kutoka mbalimbali. In fact, our Luhya brothers and sisters walitutoako gia, walitutoako kia wakasema sisi hatuchuako kupika mpoka. So I guess I hope the few people that have been there, you've learned a thing or two from these Luhya people. Walisema hadi nyama tunakatakata vipande kidogo kidogo. Walisema tunakata nyama vipande kidogo kidogo. So that is a challenge. We also got to speak to schools from Samburu, from Mombasa, and they were excited to be in Nyeri. They visited places here, and of course, like we also always say, it's Nyeri to the world. So let us get this conversation going and on to our first story. Tutaanzia na ya hapa kwetu. Quite a sad story that happened at Chinga Dam, where two young men drowned while boat riding in the dam. They have since been retrieved from the dam, and it is quite sad because they are young men from Nyeri, and it's quite unfortunate that from the firefighting department, which is also linked to divers na nini nini, kidogo walizembea juu watu walikaa kule kwa maji siku mbili. So it's my deepest condolences to the family of those affected. Poleni sana, and it's quite unfortunate. I don't know, Wachera, if you heard about this.
Oh yeah, I heard about it. It was very, very sad. The fact that I used to work there some years back, so I have a special attachment to No, Chinga Boys in the school.
Where? In the dam? Oh, I thought you work in the dam. Eh?
As whom?
Eh?
As whom?
As a fisherwoman, ama tutamuita nini?
Yeah, no, I used to work in Chinga Boys.
Eh?
As a mermaid guy, karaoke.
As a mermaid.
Ama kuchezea chini ya maji.
Eh? She has since transformed.
Oh my God! Wow, we are speaking of something very different. So as I was saying, when I used to work there some time back, and it's on a sad note, manze, and the fact that how the people took quite some time to come and rescue the boys, and this is not the first incident that has happened of death there. There have been a few numbers of incidences that have happened. So I think the county government pia inafaa iangalie hiyo maneno. What should be done? Kwani hakunaga rescue hakunaga wasi wanakuwaga around there to rescue them? Because when you go there at Chinga Dam, there are normally people who, the boat riders and all those people, but they have not put precautions on in case somebody goes there for a boat riding. Are there people on the waiting to help those people who have drowned? So it's quite a sad incident, and I hope God restores the peace in these families.
So I guess this is a wake-up call to the county government of Nyeri to do something about life saving. And this is actually an area where young men and women should actually venture instead of just doing computer packages. What do you have to say, Michael?
Okay, it's very sad news to hear, but what I can say, any measures is being taken there, because it was now, I think it was a bad incident since I knew it, 2017.
Yes.
So I think guys should be prepared that that is a death zone, eh? Or what can we say about the Chinga Dam? Although I had the Wachera saying she was working in Chinga Boys. Chinga Boys has a dam.
No, it's a bit, it's along the, it's closer to Chinga Girls than it is to Chinga Boys, but it's along the same route. And the fact that Chinga Dam is one of the tourist destinations in Nyeri County, I think this should also alarm the authorities that it could also keep away the tourists, so they should take the necessary precautions. Yeah.
Okay. Condolences to the family.
Yes. Quite a sad story from Othaya Chinga there. Moving on to from that rather somber story, we now go to Wanja Kihii and Stevo Simple Boy. Remember last Saturday, we actually said that Stevo Simple Boy had sent out a proposal to Kaveve Kazoze, claiming that he wanted to marry her. Kaveve Kazoze declined this offer, and Simple Boy lazima a move on. So right now, I don't know whether this is clout, but apparently Wanja Kihii after kuhit with that hip hop song. Yeye akisema Khaligraph Jones unless asikize hii na slow motion. Juu ya venye mimi na rap faster. So wameshikana na Steve Simple Boy na wanasema they in a relationship na wanataka kuoana, man. What do you have to say about this Nderi?
And I think the story is not genuine. These people are just making us to get happy. But I don't know. But what I think, in YouTube, you can create a content.
Yes. Yes.
So the story is not genuine. That is what I have to say.
Wewe unaona hawa wasee wana clout chase tu.
Yeah.
Ni showbiz.
That's a fact. That's a fact.
Hauoni kama wanapendana manze?
Hiyo ni njia ya kutafuta uga. Hakuna.
Enyewe juu Steve Simple Boy kidogo tumchangishie juzi. So I'll understand if you say it's showbiz. Wachera, Steve Simple Boy, the most handsome man in Kenya. We can actually export his face to the world.
I mean, for me personally, yeah, I personally think that it's clout chasing, and there's something going on with clout chasing in Kenya because most artists wanatafuta shortcut ya kuget rich. I mean, Wanja Kihii was there before, but now because she has become a hit, and then there's an upcoming, there's like Steve Simple Boy, si ati amemake it sana kama akina Khaligraph Jones, but anatafuta a shortcut just to get rich. I think this should just stop. But okay, if that's a way of them earning unga, well, let it be, but sisi wajinga bana. Tunajua pia Simple Boy, tunajua kuna venye ulikuwa umesema umeenda down, but clout chasing, it doesn't really last for long. So I think this is just clout chasing. Yeah.
Ahadi wakatoa content wakiwa kwa kitanda. I think to confirm that vile Simple Boy anaambiangwa achezi kama yeye. Alafu what do you think Pritty Vishy thinks about this now that ni kama hajai move on, ni kama bado yenyewe hawezi kaa kama hataji huyu kijana. Huyu kijana wa wela wela wa guda guda.
Hiyo bado ni clout. Hiyo ni bado ni clout. Probably wamekolabo wote watatu. Wanasema sasa to create story ndio wase watupatie views and likes, but this is not going to last for long. I mean, money doesn't come that easily. Yeah, lazima utuoneshe what you can do. Everybody is doing clout chasing. The celebrities are doing clout chasing. Let us have something different, manze. We are just tired. Yeah. Na waste two bundles of zimekuwa expensive.
Michael, you have something to add on, eh?
Unajua there was a time I met Steve Simple Boy in Nairobi.
Sura yake inakuanga hivyo ukweli?
Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. And the guy was saying amedeniwa visa ya kwenda sijui Canada. Unaona?
Lakini si juu ya sura.
Okay, watu walikuwa wanadhani ni sura.
Lakini si sura.
So I think Simple amekaa Eric Omondi nowadays, lazima create something in a day. So I think it's not a genuine story.
Oh. I also think this is just meant for the likes and for the views. And for so long as it's making money for you, I'll say go for it. I am so proud of Diana Wairimu, who goes by the stage name of Wanja Kihii, one of our own, a Nyerian to the world, making the milestones that we artists should actually be doing. Ikikuja, we ukihit, cheza nayo manze, cheza nayo. And maybe just the difference between maybe Simple Boy and Eric Omondi. Yes, Eric Omondi pia anapenda showbiz, lakini Eric Omondi amekuwa akisaidia watu sana. I remember the case of David Juma just the other day. I remember during the maandamano. Jamaa ule alikuja kama amechotwa na karao akiwa in civilian. Alimchangishia 400K. After kumchangishia 400K, went ahead to get a nice home for him and his family, which is quite commendable. And we have seen him actually foot bills for people who've been arrested without following actually the procedure. Na ameokolea wengi, so big up yourself, Eriko. Mimi sina mengi hata kidogo. Moving on, tukiwa tumemaliza hapo, we go to a street preacher. A street preacher. I don't know if my director has that video, but there was a street preacher who actually akaenda kwa shimo ya boda. Unaona kuna place boda Zinachiligi, akaanza kuhubiri kidogo. Kidogo anapiga kelele huyu jamaa boda anaudhika. Jamaa wa boda mazee alimwekelea moja rrr, chini. Na jamaa wa kuhubiri alikuwa anasema shindwe shetani, shindwe shetani. I don't know if you saw the video.
Yeah.
What do you have to say about it? Kenya, shida iko wapi?
Me what I can tell the preacher, ukishindwa na relationship, jaribu fellowship.
Yeah. Ukishindwa na relationship, jaribu fellowship. Ah, that one is a good one.
Na ukishindwa na fellowship, jaribu kukon watu.
Ujaribu tu.
Ujaribu tu kukon watu. Juu sometimes najua watu wametumia hii neno ya Mungu. And that's why you see that boda boda rider couldn't believe in that preacher.
Anaona huyu amekuja tu kunichota. Na ni ile pesa hatuna.
Yeah, ile si unajua maneno. Maneno mwisho ni pale toa sadaka. Hiyo kile at the end of the day ni toa sadaka.
Unajua the end venye inakuanga.
Hiyo ndio ya muhimu. Toa sadaka. So I think the boda boda guy akiangalia maisha venye iko na anaona economy venye iko, afadhali kumshota kofi baada umshotee pesa.
The glory of the Lord. Mungu ananionyesha watu wa bodaboda watapeleka Range Rover. Hallelujah.
Okay, there was a guy Ed.
Akijana anapigwa pa kofi hapo.
Okay, my uncle used to tell us ati wale wako na gari walianzia na baiskeli. One day alikuwa anatuambia the same same story.
Yes.
Shosho yangu akapayuka. Kama wale wako na gari walianzia na baiskeli, basi baiskeli zao ziko wapi? Zingekuwa the same idadi ya gari, the same idadi na baiskeli.
By the way, zingekuwa
Ziko wapi? So hiyo sometimes.
Wachera, what do you have to say about this preacher who turned out to be a nuisance? And we can hear mama wa Kibandaski hapo akisema wachana na yeye nini, but this boda boda guy could not have this nonsense.
Well, Kenyans wamekasirika. Let's start from there. The economy imekuwa mbaya.
Yeah.
Everybody is broke. So also everybody is looking for a shortcut. But swali yangu ni ingekuwa ni tuseme msanii mgani wa Kenya, Trio Mio ama like his favorite musician ako pale anamwimbia na loudspeaker and all that. Would he have done the same? But also another question comes in between tuangalie tu crusades and clubs. Eh? We find that if, for example, we put clubs in estates, zinakwaga so banned, yani wase wanaambiagwa wazitoe, but when crusades are in the streets also zina, but bado seme ni kelele, don't get me wrong, eh?
Yes.
But the same noise that is in the club is the same noise that is in crusades and all those people like who preach, eh?
Yeah.
So why don't they eliminate the crusades too? So I think it narrows down to somebody's peace of mind. Unajua kama msee hataki kupreachiwa, usiforce manze, usiende pale hivi msee akwambie buda respectfully toka na usikii.
Mm-hmm.
I think this preacher pia, I think alikuwa na deserve hiyo kofi one way or the other, but also the violence shouldn't be the way forward.
Mm-hmm.
Though lakini that was funny, that was really funny.
Ilisaviwa ikiwa moto pa akajikufisha.
Na bado akaendelea kusema shindwe.
Alikuwa anasema shindwe.
Alikuwa afikiria ni devil. Yeah, we always blame the devil, eh?
Wazee. And who I can't with these many many pastors who are asking for money, ati wale wakutuma 100 nitakutumia 5000, wakutuma 200 nitakutumia 7000, na ukituma 300 wewe nitakutumia shilingi zako.
Liar.
Like surely why are you brainwashed like that for real?
Manze, we should not be naive. Yeah, exactly. Yeah. Christians are not supposed to be stupid. You know, huwezi kuwa that naive. Obviously, unatelu mtu anakudanganya. Eh, you cannot.
And why do these guys have massive following? Yani ule mwenye unajua yenyewe anakuenjoy, including even exposés that have been done. Look at Kanyari. Anatumia chemistry kidogo ya potassium permanganate.
It's because,
Anakudanganya ati una nini damu miguu. Wewe na wewe ukifanyiwa hivyo unaona haki ya Mungu.
you know,
Misumari imetolewa kwa miguu zangu. Like surely.
manze, you know, people, they don't under, People have never actually understood religion. And the fact that people don't read the Bible, wana understand. So most probably wanakwaga so overwhelmed, but by kuna kwaga na power of the Holy Spirit, kuna superhuman somewhere.
Uh-huh. Yeah.
So they fail to understand what are we supposed to learn about these natural, supernatural beings, you see.
Yeah.
So it's good that we also educated about religion, si ndio?
Mm-hmm.
Alafu pia wenyewe wale wanaingia kupreach pia wanavetiwa, si ndio? Lazima uko umeenda umefanya at least theology, si ndio?
Yeah. Yes.
That's my take.
You know, religion has committed so many massacres, eh? And it should bow its head by the shame. But what I see, it is better to be vetted.
Yeah.
Ukiangalia pepa kama ya leo, Taifa Leo imesema about some preachers wako at risk kanisa zao zifungwe.
Yes.
Na venye wamepocket pesa mingi kwa hawa the followers, eh?
Yes.
Ukiangalia, I thought nani, it was this preacher, Owuor, niliona ako na 450 million.
Yes. Yeah. Pesa, pesa, pesa.
Ukiangalia pesa kama hiyo na kuna mtoto wako kwa hiyo hiyo kanisa na bado hana school fees.
Ehe.
Unaona?
Inakuwa kunashikana kidogo.
This is a church business.
Yeah.
I think it's church business.
And I always find it funny whenever you are hungry, you are suffering, ukienda kwa church, pasi anakuambianga wacha tukuombee, lakini when he wants to buy a car, you guys do a harambee.
Yeah. Changa.
You know the problem?
Tafakari ya babu.
The problem, nikifanya form 4, it was 207.
Ehe. Oh, ulimaliza shule? Ah, sawa, yeah, sawa, ni poa.
207, eh?
Ni poa kuconfirm, ni poa kuconfirm.
Okay. Sasa I was in a good school.
Ehe, true.
Na ilikuwa ina perform vizuri.
Ehe.
But tukaitiwa one of the preachers alikuwa hapo kwa gazeti.
Aha.
Na tukaombewa sana, tukiambiwa maisha yetu itakuwa mazuri na the school will be performing, eh?
Mhm. Yes.
But wakati tulitoka 207, that school, I think last year ndio niliangalia nikaona hata top 100 hawako.
Yeah.
So I think it's business.
Wow. So I believe the panel is saying the slap was deservedly so. Si kila mtu wa kudanganywa. Please try and choose your locations wisely where you go to shout whatever you're saying. Apparently, on another sad note, a young man has set himself on fire in Mombasa County, protesting against the high cost of living. This was an engineering graduate. And after getting 80% of burns, he succumbed to the injuries. I don't know what's your take on these. Maybe Michael, you can shoot.
What I can say, I'm very, very sorry, I myself, eh?
Yes.
Juu watu wengi, we are graduates. And we are tarmacking graduates. This is Kenya. Najua kuna lugha ya mama. As you actually say, eh?
Yeah. Yeah.
Hata kama wale wanataka kuingia kwa KDF, eh?
Yeah.
Najua anapelekwa na hapo nyuma wanaambiwa aje, mamako aliongea.
Ati kama baba yao waliongea. In short, kama walichota kitu.
Bas, hiyo ndio inaitwa lugha ya mama.
Ehe.
Lugha ya baba si ni kugoga kila kitu na kuondoa.
Ehe.
But ya mama ndio inasikika.
Ehe.
This is Kenya.
Yes.
So I think the young man have tarmacked, tarmacked mpaka akakuwa mwisho, si ndio? Nao maisha ikakuwa juu. But I don't think it was good for him to do so.
Eh. Ehe. Yeah.
But it is better kulingana na mind yake. Unajua sometimes there is a problem, we call it ni bladder gastric sarcoma.
Mm. Ehe.
Kuna ka problem kana subuaga mtu from the mind.
Okay.
Na unashindwa sasa, what will you do? And you know those guys are to be administered teroscopies, eh?
Ehe.
Lakini out of that,
Najifanya naelewa, najifanya naelewa.
okay.
Tuendelee tu, yani na lazima nijifanye naelewa.
You'll do the research later. You'll do the research later.
Yani
Eh?
hadi try what?
Hakuna kitu ingine. Eh?
It's all right, it's all right.
We call it terenotaroscopy.
Terenotaroscopy.
Yeah, kuna venye unaweza engage mtu na uone mahali amefika, the mind level, mahali imefika, the guy can do that committing of suicide.
Aha. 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 Eh. Aha.
But what we will do, ongeeni na vijana.
Eh. Aha.
Ukishindwa na maisha, rudi kwa mamako.
Iba.
Oh, sawa. Wasiibe, wewe mrudi kwa baba yenyu. That is manze, it's quite sad. Apparently by the way, alikuwa ni graduate kutoka pale Eldoret. Eldoret University of Eldoret, I see. And anaitwa Robert Getoho. So Getuhu. So what do you have to say about these incidents?
Well, it all trickles down to mental health. We always talk about this. I mean, every time tukiwa na trending show lazima kukuwe na story ya mental health awareness. Alafu venye siku hizi manze ni kama degrees imekuwa irrelevant. Okay, sisemi watu wasisome, but nowadays is more of kuna people are considering skill more than the ile education yetu tunafanya shule. So I think even people should also, the government should also empower people on their skills instead ya academic knowledge. Pia it's needed, but your skills saizi ndizo zinauza because tunaenter hiyo world where we need the skills. Then mental health and my condolences to the family. It's quite sad, a young soul, and I don't want to put you, I don't know how it feels like to have depression, but it's up there, should be talked about. Yeah.
Wow, it is quite sad. The state of our economy, mental health issues, like Wachera has mentioned. Manze, this is very, very sad. We hope something will be done, especially setting up institutions that actually work with the young people so that they don't actually resort to such extreme acts, which some are fatal, like this case of Robert Gitoho. So condolences to the family. Hiyo video ilikuwa ha, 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 ha. Not easy for the eye. Not easy for the eye. Maybe something you want to add on?
Maybe I can actually say to the young guys in Kenya, your discomfort has nothing to do with the people's issues or diplomacies.
Yes.
Kama huna pesa, just live the way you are living.
Na kama ni mambo ya pesa, si angeenda kuskaniwa pale macho kwa Worldcoin. Apate shilingi yake 7,000. In fact, since wamemaliza kuscan macho, tumesota, tunaomba warudi. This round mnaweza scan mapua, bora mtupee pesa. Bora mtupee pesa. We are Kenya and Kenya is our business. Anyway, that was on a light note. There is this story of a junior KeRRA employee. This is Kenya, I think, Rural Roads Authority employee who was actually, his bank account was frozen after accumulating 21 million in a quite a short time. After the account being frozen, guy being arrested, the explanation was that this money was accumulated to pay dowry for his fiancée. What do you have to say, Michael? Huyu alisema yeye 21 millions here imeaccumulatiwa pale ni ya kwenda kulipa mahari. I am kindly requesting for anybody who has a picture of the fiancé, tafadhali tutumieni pale kwa comment section. We need to take notes. Huyu msichana anakaa namna gani? Ama anakaa Karoki, sijui.
Unajua Ed, let me tell you something.
Yes.
Naweza kuwa na kati ya nani Wachera na yeye ana drive Rolls, inaitwa Rolls Royce.
Rolls Royce.
Sasa hapo nitaenda kweli na 2000 kwa dowry yake surely. So inategemea.
Haiwezi, lazima u step up.
Unajua siku hizi mademu wako na pesa kuliko men, eh? And we actually pretend. So vitu kama hizo tunakubali tu.
Yaani wewe unaamini ido si ya corruption yenye ali earn the right way.
Unajua Ed, let me tell you something. Sasa hii ukituitia dowry na tukuchangie, unajua sisi wote tumenunua huo demu wako.
Kwa hivyo ni wetu sisi wote.
Ukinikuta naye usiniulize.
It's actually true.
Huo demu wako ukikuta akinifulia nguo usimuulize.
Ni ukweli.
You I have part there. Si nilitoa nini yangu,
Wana shida
Na kama hawataki wakurudishie yako.
tuko na check. Yeah, Yeah, obvious, eh? Ukinikuta na demu wako, nirudishie pesa yangu ile nikusaidia kwa dowry yako. Na nitashomoka tu. So I think men, we should think when it comes to dowry issues.
This is quite sad kwa sababu Nderi a few hours ago nilikuwa nimemuona na mpoa wa Simon Karoki. I wonder why. I wonder why. Eva Wachera, what do you have to say about the explanation that was given by the lawyers of these junior KeRRA employee?
Well, that doesn't sound realistic. I heard, sijui kama zilikuwa ni doza scholarship alikuwa ameshikwa nazo. I'm pretty sure this has to do with corruption, manzi. And hata tusiongelele mambo ingine. It's all about corruption because I think this money was supposed to go somewhere and probably help the country.
Yeah.
But that's such a lousy excuse that ni ya dowry. 21 million. Hata venye nani anasema basi hao watu walichangia hiyo do, basi ni shareholder wa huyo msichana. Na pia Karoki pale hivi atuweke picha hiyo dem ndio pale hivi tuweke tick ama tuweke tu cross.
Tuangalie kama huyu dem anaweza ama ni story.
Kama kwa wall. Hiyo ni story man. Ai, hapana. 21 million for bride price. Actually there's a difference between dowry and bride price. Dowry is the one that the woman takes to the man, like the Indians do. But bride price is now what we Africans do.
Yes.
Yeah.
Naona ni kama tutaelekea upande wa Wahindi. Mimi nataka kuitwa, nitaitwa nani? Sheikh. Wa Patel ama Patni. Patni iko nzuri. Patni iko sawa. Na nikae nikitingisha kichwa nikiongea. Yeah. By the way, if our director Moses, everything has failed so far, I think that is the journey to take. Chukua Muhindi, atakuletea mahari, because even the last WhatsApp group yenye Moses alikuwa, walikuwa wasichana 50, vijana 51. Instead of waongezee msichana mmoja, walitoa Moses kwa WhatsApp group. That is very sad.
Unajua Ed,
Yes.
kuna kitu tuangalie hapa. Okay, tumesema tuchukue Wahindi. For instance, ama tuangalie Karoki.
Yes.
Achukue visa kwenda India. Visa kwenda India, alafu ya ticket ni 80,000. Si hizo pesa angeoa tu hapa. Bana akaolewe.
Aache za wapi? Instead of akaolewe.
Si angeoa tu hapa tumchangie.
Mimi naona shida ya cameraman wetu ni moja. Hata akipatiwa haga nashika msichana kama sufuria moto. You cannot do that. It cannot happen.
La kuachilia ndevu.
So I am looking at some of the feedback that the viewers are giving. Naona Fame Nika anasema enjoying the show indoors. Naona Kennedy Mureithi anasema show hatari bro. Big up yourself Kennedy Mureithi, straight out of Nakuru City. Huyu ni classmate, former classmate kule Endarasha Boys High School. So large up yourself. Nitakukumbusha kitu ulifanyiwa na mwalimu wa math. Remy comedian Mluya Bombastic kama tako salamu. Anasema niko in kama pin. Naona iko sawa. So that is just some of the feedback that is coming through. Please keep the show interactive. Tell us what has been teeing from your end. Have we covered it? What are your views thus far? And it's always Showtime TV on Facebook, Showtime TV also on YouTube. Moving on to the next topic. Kuna madhe wa pale Ngara. Kuna madhe wa pale Ngara. Apparently alikamatwa na DCI. Alikamatwa akiwa na 13 million cash money. Said to be a notorious drug dealer specializing with marijuana.
Thus far Kenyans on Twitter wamekuja wakiwa wabaya sana wakiendeleza hashtag ya free Mathe, claiming that they actually got the wrong Mathe. Huyu Mathe mwenye ameshikwa is just ule wa base, ule wa mix mix, and they are saying the actual Mathe who runs that business is on the run after being tipped ati anatafutwa. Watu wangu, manze, 13 million cash money na ngwai gunia kadhaa. In fact, I think we've been chasing the bag, but it's the gunia we should be after. Kama gunia inaweza kuwa na 13 million, why are you chasing the bag? What do you have to say about Mathe huyu Wangara?
Unajua mi venye nimefikiria hata hizo application na rusha rusha nipate job, naanzia kazi ya gunia.
Ya gunia.
Kwa nini niandikwe na hapo kazi ya gunia iko na 13 million?
Bana.
Secretary huyo madhe ako cell gani? Najua hiyo cell ako wanakula kuku tu.
Kwa nini?
Si ako na pesa. Wewe unaweza kuja kuangalia huyo mtu si analetewa tu kuku.
Roho safi.
Yes. Si afadhali kufungwa hiyo cell.
Watu walikuwa wanamuita Queen of South na wanamwekea soundtrack. If you've watched that series, you know what that means.
You know in Kenya ujinga ndio ulipa. Actually huyo mama akitoka kwa cell atatafutwa na some corporates.
Hata Uhuru alisema wampeleke tour. Niliona akiitishiwa tour. Masai something, no, it's something expeditions. They were being told ati Mathe akiachiliwa wampeleke mahali. Yani this is how serious this issue is. Yani watu hawataki kusikia Mathe ameshikwa. And apparently some Kenyans on Twitter waliingia pale kwa Twitter saying unaweza shika Mathe lakini huwezi futa kwa Mathe.
Unajua the problem in Kenya, gender inaangaliwa. Niambie kama ni Karoki.
Karoki angekuwa amefinywa hivi nini, zinatokea kama 50 za makanga. Unaona venye makanga angekuwa
Sasa tungekuwa tunasikia Karoki kesi yake itasikizwa 2024 hapo August.
adili kwanza aende akue bibi ya mtu.
Kule base.
Wachera, what do you have to say about Mathe being arrested?
Well,
Hata wewe unaendeleza hii hashtag ya free Mathe.
mi nasema manzi akuwe freed because first of all she wasn't caught using the drug, hiyo marijuana. Alishikwa, maybe alikuwa na deliver tu hizo nini. Alafu tena the fact that kuna suspect mwingine, manzi hata ukiangalia picha ya huyu mother anakaa tu ako innocent tu. I think it's time we free Mathe. Alafu hii story manze nasikia every time there's a story associated with marijuana there's a lot of money involved.
Kuna pesa. I think they are justifying and vindicating Wajackoyah.
Okay, I think probably you can maybe raise that hiyo nini whether they should legalize it and maybe regulate it. Well, I'm just saying, sisemi ati we should use drugs, but I'm just saying that those countries that have legalized the use of marijuana, and well, I think if it's going to make our economy well, but it's good, but it's regulated. Hii manzi ati unashikwa, ati mtu anashikwa na blunt moja anafungwa 5 years. I think that is more of exploitation. Si ndio? Ama mnaona aje wasee?
Haifai kuwa makosa. People are weighing the pros and cons of actually smoking cigarette in comparison to smoking marijuana. And wa facts are sigara ndio zinafaa kuwa illegal.
Yeah, exactly. Because ukiangalia madhara ya cigarette na marijuana, I think cigarette is more harmful than marijuana. But okay, that's a topic for discussions. Pale hivi kwa comments pia wanaweza sema like which one, if you are told to choose between cigarette, legalizing cigarette and legalizing marijuana, ni gani inafaa kutolewa pale kwa comment section.
Ingieni hapo mtuambie form ni gani? Would you rather that Kenyans just got this done and over with once and for all, manze? Marijuana tu yani.
Unajua Ed, cigarette causes cancer, si ndio?
Yeah.
But marijuana cures cancer. So tutumie both.
It relieves the pain.
Tutumie zote mbili. Case closed. Wanasema wa.
Hey, sijui kwanza tuende tutafakari hayo kwanza.
So askari akikushika na fegi na hauna bangi, unalala ndani. You are risking your life.
Unafaa kuwa na zote mbili.
Mbili, yeah. Tuone kweli you have it.
Mwambia niko na CD, niko na remedy.
That's a health hazard. Yeah. Kwa hivyo I think bangi iwekwe kwa nini hii system ya insurance. Tukue tunaishukulia premium. Ama ni aje?
Ay, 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 ay.
So
Hata sijui niseme nini.
una walk into a insurance company, unachukua nini?
Hiyo maneno. So this one goes to Eva. Ama wewe umeruka. Wale wanataka boyfriend mwenye akimpeleka stage. Anaacha ameingia kwa matatu alafu boyfriend anakimbiza hiyo matatu akilia. Where do you get such kind of a man? Msichana anaingia kwa ma3 ati ikienda unakimbia kama soap opera. Ukilia.
Kukinyesha, it's always raining.
Ah, no way. Yani no way. Haiwezekani. Last but not least. Tumeona huyu shosho rapper. Huyu shosho manze anapiga rap, anapiga rap, anapiga rap. Tumemuona kwa events nini nini. She was hosted on The Trend jana. So kidogo ni kama ni talanta ama saizi tunaenda na what's trending cause hey, kuna shosho digital hapo.
I think skill has no age. What she's doing, she's making the best out of her old age. I mean, maybe akupata hii chance akiwa young, and maybe amepata tu show ama like a kids who are enlightening her.
Yeah, that is a great grandma, by the way.
Yeah, that's a great grandma, yeah? So you can imagine maybe wale wako behind her, her skill walimwambia, "Hey, shosho, enda upige, acha tuchukue video moja," and that's how her star has shined. So star ya mtu, you shine differently. Don't compare yourself to anybody, any age, any time, your star is going to shine. So congratulations, mama. Keep doing what you're doing, yeah.
Wow. So keep doing what you're doing. Shaskia, what do you have to say about this show is rapping?
What I can say, skill has age.
Yes.
Vitu zingine, they are not normal. Skill has age.
Sasa hizi hafai kuwa kitu Kenya nadu.
Anafaa kuwa wapi?
Okay, for instance, what if is your grandmother? Kama wewe in this age, utasikia aje?
Ah, mi by the way mimi naweza bambika ati kuna shosh fulani, shosh rapper.
Shosho yangu.
Ati anapiga mistari ati tunaweza enda kule ocha, tukichoma kama hindi pale ananipigia bars.
Ah, naweza shine na yeye.
Huh?
Mi naweza nice vibaya sana.
Unajua sometimes let me say, unaona kaa Wajackoyah venye alikuwa anasema tulee nyoka. Sasa kama ingelewa na hao watu wazee wazee, si sasa hivi wangekuwa wanaumwa nazo wakikufa.
Ni ukweli kuna possibility.
Sasa vijana wangekuwa na that skill. So skill has age.
So unasema it's kinda late for her.
Vitu zingine it's risky.
No.
Achie.
Fine.
Yeah, wa vijana.
When else is she supposed to shine? I mean, nataka tu aende tu mahali, akae tu mahali, ende shamba. As in, her life should be boring just because she's old. I think what she's doing is okay.
Shosho atulie akufe.
Ah.
Miaka imeisha.
Oh.
Unajua when something is expired, it is expired. Si ndio?
Shosho,
Miaka imeisha.
wa
Miaka imeisha.
That is so heartbreaking.
Miaka imeisha.
Man.
We mimi nimekubali. Mimi sina maoni kabisa hata kidogo, sina maoni. Guy ati we, I told you it only happens on Saturday Night Live on Showtime TV.
Unajua
Let's get interactive. Keep the conversation going. I told you today is gonna be fire, fire, fire. That's far. Hey, sijui tuitishe fire extinguisher. Juu mambo imechemuka, imechemuka kidogo, mambo imechemuka kidogo. Hey! Hey!
Yani ni kunoma, ni kunoma. Of course, kuna matches zinaendelea. Manchester, they are having a game that is going on. I'm going to be giving you the updates, the live updates on the score. Of course, one that is happening a little later this evening, pitching Newcastle against Man City. So tumemalizia hapo manze.
Hey, I thought you were about to ask me about football.
Ah, no, tumemalizia hapo. Nataka maybe tell us your social media handles. Tuma salams kwa watu wanakuangalia siku ya leo.
Hata hiyo ya ball nimekuwa sawa juu mimi nilitulia na Chelsea, finally nikaenda Hull City.
Ulimalizia Hull City.
Afadhali kutulia kwa relegation kuliko kuanga na stress eh.
Blood pressure.
Kuna haja.
Nyinyi ndio Nduthi FC. Anyway, ongea na watu.
Okay, I'm Michael. Ami hutulia Kieni. Social handles zangu ni Mike Derrick kwa Facebook. Twitter siko. Instagram bado siko. Niko tu WhatsApp na Facebook.
Labda huko ni vile bado hawajakuona. Si ulituambia huko kila mahali ni vile.
Ni simu, ni simu, ni simu. Ningekuwa but ni simu. Ni shida ni simu.
Any salams you're sending out there?
Okay, naweza salimia tu mami, nilimwambia niangalie though kwetu hatunaga internet. But madhe unaweza ni flash, niko kwa TV. Showtime TV.
Awesome, awesome, awesome. Eva Wachera, thank you for gracing the show. Maybe send some salams.
Yeah, okay, I'd like to give a shout out to David Mogo, our CEO kwenye huko, jua tunakumiss sana. And pia Straton, the team ya Showtime yenye ilienda kutushikilia pale hivi Nairobi. Shout out to you, my cousins pale hivi Nairobi, and also my parents, my bros, and my friends out there watching, and all the fans of Showtime TV. Make sure you subscribe. Pale hivi mtandaoni Wachera Gikonyo, Wachera is Wachera Gikonyo. You watch my YouTube channel and subscribe. Now share to as many people as possible. Very educative. You have a great, great weekend. We'll see you next time.
Awesome. So where are you heading after this? We know it's Saturday.
Sasa nafikiri ni unanitolea form.
Where? Form iko kwa cyber. Nini? Michael, maybe it's a weekend. Nyeri nightlife. Where should we go after this?
Mimi hata niko confused kama nyinyi, but naweza tu rudisha tu shukrani. Sijui niliziweka wapi, sijui. Sina, I'm confused pia.
Usijali kama una form, iko sawa. So that has been the trending topic segment right here on Saturday Night Live, of course hosted by me, Muturi Ed. We are going to take this short break, but we'll be right back with Bonte. And of course a little later tutakuwa na another artist. Then we'll be getting sporty. As I look at the updates right now, I see Tottenham is leading 1-0 against Manchester United. Watu wangu wa Man U, kimewaramba. Let's take this short break.
Beti ni anyua mai.
Yo, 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 yo. Ni dig down. On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari.
Bahali yake, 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 bahali yake.
On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari. Crazy uku drive leo jue mbona have no gun but zidi kukumada each anytime hau kukamata we feel shy unaponitazama hati na beat ni love na kupaga tamu dire CD nyama kwa nyama vile umonigi kwa beda mamasta ikijani mastingo uwezi bishana stoli mapajani yuni habata tempting eye shindo nyege vumilia joko ili mradi pekee kukanyaga rich organism fanya dai tena on fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari.
Bahali yake, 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 bahali yake.
On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari. Kitambo has been rungu nichapishe feel you can tell kutu nisafishe vile tuna mingo safi na umenyoa ona nitan shindo vumilia pate nina shuf don't worry kwa dirisha no longer afisi japo mama sita good yule man stop kutishika mlango we arrive kijani nitabisha yours hodi tanikaribisha can do any place usiku fike mona start from couch bed iwe finisher do you give p come come nikigonga on fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari.
Bahali yake, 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 bahali yake.
On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari. Honey I get, see you kibend over, hivyo me want, you can bishana kitouch pole pole, yangu banana, long, hard, na move zote juu. On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari.
Bahali yake, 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 bahali yake.
On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari. On fire uichapa tu na stingo iwe eni aizama vilivyo juu ni shauti ya kamhari.
Bahali yake, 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 bahali yake.
We are back on Saturday Night Live on Showtime TV. Of course, we've already completed the trending topics segment. And right about now, we promised you we are going to be bringing you the dopest artists the county has to offer. Which county are we talking about? It's county number 019. For all of you that are getting interactive, I can see you, a lot of people. I see Divya Devi Gusain saying wonderful, wonderful stuff. A lot of people liking Abnitro, Gakona, I see you right there. Kijana Yakoi anasema Shane Macharia feel tagged. Sijui kama ana feel tagged pale penye walikuwa na request ati anataka boyfriend mwenye akimzindikisha ampeleke pale stage. Dem akishaingia kwa matatu iende, boy anaachwa akikimbilia matatu akilia. In Kenya we don't have such men. I am sorry. Wangoi Mathenge, big up yourself tena sana, you are loved. Huyu ni msichana ananimalizanga tu vile inafaa. Ken Mugo, I see you right there. Rispa watching. A lot of feedback coming in. I see Simon Rockefeller wa Shiro has decided to respond. Akisema, why am I a point of discussion? It seems you guys are addicted to me. Nitaambia wazazi wawalipie rehab. I think we are just addicted to your nonsense. So sorry. Usijichoche sana. Lucy Felix, the show is going on well and educating too. Thank you so much. This is a new follower. We appreciate you. Of course, and a lot more people. Vem Niga enjoying the show. Kennedy Moreithi also in. Julius Morodhi. Julius Morodhi, this is a special, special shout out to you for the support you give us here on Saturday Night Live. So feel appreciated. And of course, keep them coming, keep them coming, keep the conversation going, and as it should be. Mambo inafaa kuwa hivyo. So Shane also ananiambia ako ndani, ako locked, na mambo iko sawa. So we are calling upon Romantic Men Association, Fair Eaters, Anti Waharia, wale wa mama wangu wa Dubs. Tunawaambia kujeni kipande hii because it's about to get down. So introducing right about now the artist of the night. Give it up for Bonte.
Awe.
Vipi, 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 vipi?
Bonte on the mic.
I see you have company.
Karexi.
Ni aje?
Poa sana.
Yo yo.
Mko fiti?
Sisi tuko bie.
Mko karibu kabisa hapa Saturday Night Live. I hope you guys are ready kuangusha show hapa moja hatari. Ama ni aje?
Aha. Asi ndio.
Aya, my director pia twende nayo na pia huyu mwingine anigas.
Yeah.
Mapedi kumedi mbogi ni kumedi na kuseti.
Shit. Yeah.
Mbogi ni kumedi na kuseti.
Yeah.
Kenito mzing.
Bonte on the mic.
Yeah. Yeah.
Karexi. Yo yo.
Bada boy. Eriko.
Ate podi podi kunywa podi podi. Chama shata nusungeta pongi pongi kunywa podi podi toa loki loki. Ukopata kutu saka joni boni. Ate podi podi kunywa podi podi. Chama shata nusungeta pongi pongi kunywa podi podi toa loki loki. Ukopata kutu saka joni boni.
Nani bila kubakisha ngoma kali wanajua hii mistari moto ninawaletea, usibishane na sitaangusha onye flow mnadai bazenga zitawanyesha raundi hii tunawaka na tuzikamate mahaga manyonyo na tupige mboto katazina manjiti lazima zishike atucheki na mamblena tumekuja kuwa madama ketani tukibana mangoko wamemleki form tu mahaga na design kusimamisha chekisha wangu teke wako hapo tutakuwa equal. Yeah, hapo tutakuwa equal.
Ate podi podi kunywa podi podi. Chama shata nusungeta pongi pongi kunywa podi podi toa loki loki. Ukopata kutu saka joni boni. Ate podi podi kunywa podi podi. Chama shata nusungeta pongi pongi kunywa podi podi toa loki loki. Ukopata kutu saka joni boni.
Mini rap monster kimadawa ni lazima na ghetto ndio mtaa kimangoto minaduna nachukia mamlena ni mafala na matodhi na wanyonga bila balon kibazanga ninafanya na mamanzi wangu wote ni mabaka kuchachia na kushow niko high kama bani na fly na kistim kikipana na kikuna kihaga kimwalimu na wafunza bonde Pedi wa.
Ate podi podi kunywa podi podi, choma shada nusu ngeta pongi pongi, kunywa podi podi toa loki loki, ukupata kutu saka joni poni. Ate podi podi kunywa podi podi, choma shada nusu ngeta pongi pongi, kunywa podi podi toa loki loki, ukupata kutu saka joni poni.
Yo, nyingira ekibaala kikuta omuliro, badde mubalimu amaaso bakanudde, babuze ekiriwo mbwe.
Yeah man, yeah man. Veteran is the gang. Yeah, ati tumekuja kuwaroga. Round hii lazima tunawakanya. We veteran is the gang. Mbugi gang gang. Wewe sikia.
Bada boy pon the mind. Yeah. Guda guda, very good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat.
Tala Kid Beats on the track.
Yeah, guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with.
Veteran ndo sisi watapeli wa marasa, watu kenje mateki tunachukia warasi tukilana shakwaya na mistari tunatemani kakwaya. Na nishambleki nasema sitakata maji tena kwa base na chana tu mahudi nikitamala weekend ikifika mijibu na makolo kinipata ni hivyo kisha nitapitisha
Guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat. Yeah, guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat. Yeah. Kijana ni mama amekuja kuwa mada, nikishika mic wanabaki wamekwaya. Jina ni Eriko NYC, nimetoka tunawasha na makolo utadhani ni Jamaica. Kam pole pole takukanya. Yeah, jina ni Eriko, Mr. Right. Yeah, veteran gang. Yeah, guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat. Yeah, guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with
Tala Kid Beats on the track.
mistari natema kama risasi kichwani ni mamoshi nasikia fani fani na mama fulana na sanukia jirani na si zangu zimekashi shikisha tu matapi kadem kajirani kamedoz makejani kwani mimi ni nani kakula kamlafi kejani utapata tu ni makaki na asha kishada kwani jana tuliban game ni ya chini na tucheze ndani jipunguzeni mdomo tupeni usanuki buda boss upendagi mademu ni shoga ama wewe ni mkwe wa Arimis na
Guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat. Yeah, guda guda, feeling good. Yeah, I'm so fine. How are you? Don't you wanna know me, that boy from? Yeah, veteran gang killing with the beat. Veteran gang tumekuja kuwakanya. Pole pole ndakufinya kama nganya. Hivi dadi ndakufinya pole pole kama nganya.
kufanya kama nganya veteran donga. Yeah, ati veteran is the gang. Yeah, wewe. Yeah, ati good good, I'm feeling good.
Check, check.
Wewe.
Check, check.
Yeah, ati we veteran is the gang. Ati gang. Yeah, veteran is the gang. Yeah, ati is the gang. Yeah. Ati special dedication to our moms. Yeah, hi. Yeah. Yeah. Sikia. Ati alituzaa miezi 9 katubeba. Mama nampa shukran, shukran. Alituzaa ama pia kakulea, kakulea. Mama, mama ninakupenda, ninakupenda mama,
Penda mama,
ninakupenda mama,
penda sana,
ninakupenda sana ma, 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 ninakupenda mama,
kupenda mama,
ninakupenda mama, ninakupenda sana ma, ma, ma,
penda sana.
Wako niko salama, ye bado mjini nang'ang'ana, si unajua huku life ni kukazana, ye huku nifunza kuimba, talanta nikapata ya kuimba, kanisani bado ulitufikisha, nakumbuka ukilia na ukijiuliza hizi shida zitaisha. I remember mama, yeah, nakumbuka mama na alikuzaa miezi 9 kakubeba, mama, nampa shukran, shukran, alituzaa mama pia kakulea, kakulea. Mama, mama, ninakupenda, ninakupenda mama, ninakupenda mama, ninakupenda sana ma, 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 ma.
Enda mama. Mama kanifunza, kanilea kitabia, kanifunza na mamila, kanifunza kuzifuata. I love you my mama forever. I love you my mama. Mama kanifunza na heshima. Heshima na wazazi, heshima na wakulea. Yeah. I love you my mama, I love you my mama. Nakumbuka nikiishi life ya ghetto, kuhaso mambo bad, nikitepa mambanga wanisaka kila kona, uchungi umepanda kila kona. Mama, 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 yeah. Mama, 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 I love you my mama forever. I love you my mama, nakupenda. Yeah.
Alikuzaa miezi 9 kakubeba, kakubeba mama, nampa shukran, shukran, alikuzaa. Yeah.
Yeah. Oh. Yeah. Imekuwa long time, yani long, yani long, yani long, long time. Imekuwa long time, yani long, yani long, yani long, long time, baby girl. The way I miss you, the way I feel you, you are my angel, baby girl, njoo, njoo nikukiss na hizo lips nimezimiss, nasikia kukukiss. Ah, uko fiti usinidis. Yeah, ah, mama, I love you baby girl, yeah.
Ati it's been a long time before nikumeet, sitakucheat baby girl, nimekumiss. All I need from you is a kiss. Yeah, ati I love you mama, ati ninakupenda, ati I love you mama, yeah, ninakupenda.
Imekuwa long time, yani long, yani long, yani long, long time. Imekuwa long time, yani long, yani long, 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 long time. Ati imekuwa long time sija kumeet, nasikia kukukiss na kufeel baby girl, come on my way na kumisi, ninakumisi. Freestyle ndio dawa ya kisasa, kuzitema mutabaki mmegwaya. NYC the city, city ya wanati, na mimi sina nati, lakini mimi mnati. Kam pole pole itabaki na kukanya viristana kama kwaya ABCD takusomesha darasa.
Hey, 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 hey.
Ah, masaa imefika.
Yo, yo, yo. Wa, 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 wa.
Yani long way,
Hey, hey, hey.
way.
You guys were not joking. Manze muko sawa, muko fiti. Thank you so much, Bonte. Maybe faster faster tu social media handles zako ni watu wakupate wapi, watu wakutafute aje?
Pale YouTube najiita Veteran Gang Official.
Aha.
Please muwatch hizo videos ziko hapo, subscribe, mlike pale Facebook Bonte Dancer.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, Veteran Gang Official.
Veteran Gang Official. And
Mi naitwa Eriko.
Eriko, namna gani?
Mi niko fiti.
Karibu Saturday Night Live. Tuambie social media handles zako na pia unaweza pita na wawili as we wind up.
Mi nitagotea mdenge wangu akiwa pale kijani, anaitwa Puri.
Chairman wa Romantic Men Association ako ndani.
Tamgotea, anaitwa Puri. Nakapenda sana, si unajua tu. Anyway, sasa mi pale TikTok utanipata at 254 dot dot Eriko Dancer. Alafu pale FB utanipata nikijiita mkurugenzi mkuu ama Mr. Right, au sio? Na tutasonga. YouTube ni ile ile page moja, Veteran the Gang.
Veteran the Gang.
Yeah.
So today we won't be getting interactive with them, but definitely we will be having them on the show again, because this is not the last show. So that is Bonte for you. I have been your host, Muturi Ed, and this is where we call it a wrap. To all who made this show a success, asante sana. From the camera person pale akiwa ni Simon mwenyewe, pale kwa direction, our main guy, Moses Rubua, shukran tena sana, amazing work you do right there. And of course, on the ones and twos, pale kwa muziki, everything you've had, melodious hapa, specs spectacular. So I have been your host, Muturi Ed. Muturi is for the gentlemen, for the ladies unaweka mwa hapo mbele unaniita Muturi. It's a very good night to you ladies. Mwa. For the gentlemen, you can sort yourselves. Saturday Night Live, we out.
Yeah. Veteran the Gang, gang ya wanati.
Alikuza miezi 9 kakubeba mama, nampa shukran, shukran. Alikuzaa ama pia kakule.